Read for us once again.
Mtu mubaya atadanganyika na kuzidi kudanganya, lakini ukajaliwa kukaa katika mambo yale, yani ukae, uyashughulikie, uyatende, usikae kinyume nayo, usiyakashifu, usiyakosoe.
An evil one will be deceived and also deceiving. But if you are enabled to stay in those ways, you abide and take care of them and do them. Don't go contrary to them. Don't go contrary to them. Don't be able to go opposite to them.
Utaona mema kufuatana na wewe.
Then you'll see goodness pursuing you.
Tusomee.
Read for us.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
But evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. But continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of knowing, of whom thou hast learned them.
Watadanganyika wakiendelea kuwa waovu na kudanganya kudanganyika, Mtu mbaya.
They shall be deceived, and they continue being evil and deceiving and being deceived. An evil man.
Lakini unapokaa kwa mambo yale unayofundishwa, Biblia inasema mambo yale tena yamehakikishwa,
But when you tarry in the words that you are taught, then you'll say that those words are assured.
ndiyo yaliyojaa uzima wako, ndiyo yaliyojaa amani yako, ndiyo yaliyojaa furaha yako.
They are the ones that are filled with your wholeness. They are filled with your peace. They are filled with your joy.
Ni maneno yaliyohakikishwa,
These are words that are assured, and they have no lies.
hayana uongo. Amen, hayana uongo.
Amen. They have no lies.
Ndio mtu wa Mungu akatuambia juzi, akasema si wakati ubembelezwe.
So the man of God told us the other day and said, it's not a time for you to be coerced.
Wewe wateseka kwa nini?
You, why are you suffering?
Uende ushuhudiwe, mhubiri anene dhambi, akushuhudie dhambi, akasema huko ni kubembelezwa.
That you go to be testified, the preacher to speak about sin and testify to you. Then you say you are being coerced.
Amen.
Amen.
Lakini mtu mbaya, Biblia inasema ataendelea kuwa muovu, akidanganya na kudanganyika.
But an evil man, the Bible says that they'll go on to be evil and lying and being deceived.
Unadanganyika wewe mwenyewe.
You are being deceived.
Ukiona ni huyu unayemdanganya, wadanganyika wewe mwenyewe.
When you see that it's this person that you are deceiving, you are being deceived.
Unapodanganya na kuzidi kukaa kwa maovu, basi wadanganyika.
When you deceive and you stay in evil, then you're being deceived.
Maana yule unayeona umdanganya, yeye anaenda mbele, yeye anaokoka, anatakasika, lakini wewe utaendelea kuwa muongo, na yale yanayofundishwa hukai kwayo, na ni maneno yaliyo na uhakika, maana ni ya kuponya, ni ya kuokoa, maana ni ya Mungu.
Because the one you're deceiving, then they are still going forward. They are being saved and being cleansed. But you, you'll go on being a liar. And whatever is being taught, you don't tarry in them, and their words that are assured. Because they heal and save, and they are of God.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu hujakubali kukaa kwa mambo yale na yamehakikishwa, wewe unaona ni ya uongo, wewe unaona huwezi kuyapata, lakini haya ni mambo yatokayo kwa Mungu, ni neno litokalo kwa Mungu.
But because you have not accepted to tarry in those words, and they have been assured, then you see they're just lies. You see, you cannot be able to receive them. But these are things that come from God. It's a word from God.
Yeye anahubiri linalotoka kwa Mungu, yeye anatuambia linalotoka kwa Mungu, hatuambii lake mwenyewe, anatuambia litokalo kwa Mungu.
He preaches that from God, and he tells whatever comes from God. He doesn't tell us his own. He tells us whatever comes from God.
Ni neno ambalo limehakikishwa, lina usahihi kabisa, maana ukinapolitii na kulifuata na kulisikiliza, unaona unatolewa pale ulipo,
And it's a word that is assured, and it's assured because once you obey and abide and listen to it, then you'll be taken from where you are and you go to another level of faith.
unaenda kwa imani nyingine, na Mungu wa missionary anatukuzwa.
And God of our founder is glorified.
Amen.
Amen.
Mungu anatukuzwa, lakini kwa kukosa kukaa kwa mambo yale unayofundishwa, maana hutambui ni wakina nani.
God is glorified. But because of missing out, tarrying and abiding in whatever you are taught, because you don't recognize who they are.
Amen.
Amen.
Hutambui ni wakina nani,
You don't recognize who they are.
hutambui ni wakina nani.
You do not know who they